Makofi kwa rais wetu, makofi, piga makofi kwa Mama Samia, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Kwa jina naitwa Said Bwanga, katibu siasa na uenezi wilaya Shinyanga mjini. Kwa siku ya leo Shinyanga tumetembelewa na ugeni mkubwa kuanzia jana. Tumeingiliwa na naibu katibu mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi John Mongela, atakuwa atazunguruka katika wilaya zote za mkoa wetu wa Shinyanga. Tumempokea Shinyanga na ameelekea katika wilaya ya Kahama na leo atakuwa Shinyanga vijijini. Kesho tutakuwa naye hapa katika manispaa ya Shinyanga kwenye viwanja vya Mirunda vilivyopo maeneo ya Barina. Kutokana na hali hiyo, napenda kuwatangazia wapenzi, wanachama na wananchi wote wa manispaa ya Shinyanga pamoja na vitongoji vyake bila kujali itikadi za vyama vyetu, kesho wajitokeze kwa wingi katika mkutano wa hadhara utakaofanyika katika kata yetu ya Ndembezi, viwanja vya Mirunda vilivyopo jirani na shule ya Barina kuanzia saa 6 kamili mchana. Wananchi wetu naomba jitokeze, na vile vile mgeni wetu atapenda kuongea na wananchi na pia atataka kuwasikiliza kero mbalimbali za wananchi. Yoyote atakayekuwa na kero, basi kesho ni wakati mwafaka, njoo uongee bila kujali itikadi, rangi, kabila, jinsia au itikadi ya chama chochote, kwani CCM daima tunatambua binadamu wote ndugu zetu na Afrika ni moja. Kipindi cha kampeni kimeisha, sasa hivi ni kufanya kazi. Ziara hii inaambatana pamoja na kusikiliza kero za wananchi kama jinsi mlivyosikia rais wetu Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alivyokuwa ametuambia kwamba siku 100 atafanya vitu vikubwa ambazo havijapata kutokea, na kweli na mpaka sasa hivi na tumeona katika nchi nzima viongozi wamekuwa wakizunguruka wanasikiliza kero na zinatatuliwa papo hapo. Kwa hiyo wananchi wa Shinyanga anawaambia huo ni wakati mwafaka sasa hivi wa kuweza kujitokeza kwa wingi na kuja kutoa maoni yenu, ushauri, mapendekezo au kero yoyote ambayo inakuhusu, inahusiana na nchi yetu Tanzania. Basi wewe njoo zungumze, na kila mwananchi atapewa uhuru wa kuweza kuongea chochote na utapatiwa majibu. Mwana CCM haitakiwi kukaa na kinyongo ndani ya moyo wako. Tafadhali uwe mwazi, elezea kero zako mbele ya vikao vyetu husika kama hapo. Kama tunavyofahamu, mwaka huu 2026 chama chetu kimetimiza miaka 49 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Hivyo wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi tuna kila hali na kila sababu ya kuweza kutembea kifua mbele kwa kunadi na kuelezea yale mambo yote mazuri yaliyofanywa chini ya uongozi wake jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na pia kuelimisha wananchi tumetoka wapi, tunakwenda wapi na mpaka sasa hivi tumefikia wapi. Na kauli mbiu ya mwaka huu CCM tunasema tumeamua umoja na amani kwa maendeleo ya taifa letu. Hivyo wanachama wote tujitokezeni kwa wingi katika mkutano wa hadhara.